Nyingine tena kupitia Clouds Digital, lakini this time I have the honor ya kukutana na moja kati ya wakubwa kwenye industry ya muziki, dada yangu Seven, heshima yako.
Asante sana.
Hongera sana, you keep it fresh. Nini kinakufanya unaendelea kuwa uko fresh?
Keep it clean. Keep it clean. Yeah. Thank you so much.
Hongera.
Asante sana.
Unatumia muda gani mostly kuwa Tanzania au kuwa nje ya Tanzania? As in, kwa sasa hivi umekuwa tena eh.
Tanzania mostly niko kila baada ya mwezi naenda headquarters ambayo ni South Africa, ambayo Sony Africa ipo. Alafu pia in between natembelea pia nchi ambazo nasimamia, ambaye bado sijaweza kwenda DRC because of hiyo fujo, lakini Kenya, Ethiopia, Rwanda na Uganda for this year. It's planned na DRC, lakini sana sana headquarters, niko headquarters, lakini I'm mostly here most of my time. Yeah.
Hongera sana. Nafurahi kwamba licha ya kwamba muda wako uko very tight, lakini unakuja nyumbani, you support vitu vya nyumbani. Na kilichotuleta leo ni tuzo. Let's talk about it kidogo. TMA. Nini kilikufanya okay, kwenye hii kamati I'll be there, I'll participate?
Okay, so once ukianza kufanya kazi na majors like kama Sony na nini, you can't understand how the system moves ya our majors and kwa nini sasa unajua kuna maswali mengi, unajua team yani Nigerians are doing so well, South Africans are doing so well. Ukiingia kwenye majors, you know exactly why wanafika kwenye hiyo eneo. Na nilivyokuja sasa kitengo changu ambacho nipo ni GM, lakini ni mtu ambaye anatakiwa kudevelop a market. Kwa hiyo not just for Tanzania, lakini hizi nchi zingine zote, Kenya, unajua DRC na nini, wanaziita developing markets. Maana kuna vitu fulani hivi lazima vipushie viende. Sasa kwenye upande wa Sony nakuwa na develop, lakini sasa unaona hizi nchi zingine kuna vitu fulani hivi ambao wameshajipangilia vipo ambavyo vinasaidia mziki wetu ueleweke. Apart from wanamziki wameshafanya kazi yao, wametengeneza mziki mzuri, wameshaji rebrand, they're ready. Lakini kuna some systems in place we have to set them up kuwasaidia waende. Sasa part of those system ndio vitu kama Tanzania Music Awards. Nikisimama nikisema, "Jamani, Tanzania, I need you to look at msanii X, tumsign aanze kwenda global." Why Seven? He's the biggest artist. Kwenye nini? Kwenye Bongo Flava. This organization run with data, strictly data. Kwa hiyo ataenda kwa Google kichwa kwanza, titititi, Bongo Flava. Information ambayo Bongo Flava iko online, zilch, nothing. Ni something else ambayo naifanyia kazi mimi. Okay, what makes you think kwamba ni msanii wa kwanza kwenye hiyo industry? Sawa, stream zake zinaeleweka, zinaonekana, lakini kwenye nchi yenu, what makes him number one? Kuna tuzo ambayo ameshinda ambazo zinakubalika, they're credible, ambao wote wamekubaliana. Another area ambayo nasema ngoja niikamilishe. Mna certifications zenu wenyewe ambayo nikisema labda msanii X album yake imefika platinum, imefika gold, imefika silver, ipo? No, it's another thing ambayo naifanyia kazi. Umeona? Kwa hivyo ni vitu kama vitatu tu ambavyo nimekutajia unafanyia kazi, lakini viko kama 10 chini. Zingine tumeshare na serikali wanazifanyia kazi, zingine wenyewe, yani tumejiunda kundi tofauti tofauti tuweze kuisimamia. So these are the things. Kwa hiyo nikaanza kuona, unajua hatuwezi kutoboa vile hivi vitu kwenda sawa. Na internationally, yani kuna organization ambayo inaitwa IFPI ambayo ilikuja hapa last week, wanatoaga report zao. Report kila mtu ambaye anataka kuinvest in entertainment in Africa ndo anaisoma hiyo report. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatakiwa viwepo ndani, tuwe tuna own award show, certification, nini, Bongo Flava ieleweke. Nikiulizwa what is Bongo Flava, ni mtu kuimba kwa Kiswahili on a track or ni kionjo gani ambayo nitasikiliza ambayo nitajua hii ni Bongo Flava? When you say Singeli, sawa, Seven tunakuelewa Singeli, Singeli, but what makes Singeli? Kwa hiyo kama nikisema DJ Maphorisa anataka ku fuse in Singeli na amapiano, ni nini nitaweza kumweleza kwamba hii ni Singeli? So these are the things that matter. Yani I never knew mpaka nilivyoingia it matters. Kwa hiyo that's one of the process nikasema, you know what, ni sasa hivi I know this stuff, lazima ni make sure viko stable na vinaendelea. Yeah.
Nachofurahi ni kwamba Nimesimama na moja kati ya watu ambao wameinspire watu wakubwa ambao wameniinspire mimi, you can feel that.
Yes,
Yes, upo kwenye industry for over a decade if I'm not mistaken, si ndio?
100%. More than that.
Na umeniambia hapa stories za kwamba ulivyoingia umekutana na changamoto ambazo kama hizo ambazo to mention the few, si ndio?
Yes.
How far back tuko ukicompare na wenzetu?
Music wise, we're up there. Music wise, yani naweza kusema music wise we're 90% there. Yani we're just 10%. You're 10%. Na 10% naweza kuisum it up ni data. Data zetu zieleweke na labda yani hii international nini, naweza kusema recognition. Na ya mwisho, which I'm not sure how we're going to do it, lakini ni kama Nigeria, among other things, kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuongelea kwamba Nigeria population nini, wameanza zamani na nini and all that stuff, na zote zinachangia, but something ambaye it's very key ni kwamba kwenye industry ya music globally, you need people. It's market, at the end of the day, it's a business. It's a business. It's run by data. It's a business. People uplift you. Kwa hiyo you need those people ambao waweze kuplug in into the right areas na nini na nini. So I conversate na watu ambao wanaandika publications sijui from Billboard, Variety, sijui nini, kwenye hizi shows, sijui kwenye live za nini. When you get into major labels, you have access and contacts za tunaita taste makers na gatekeepers ambao wanaweza kufungulia, wanaweza kuandika and stuff like that. Watu ambao wako YouTube, wako Spotify, Apple Music na nini. Mtu mmoja ambaye ametoka Tanzania. Majority Nigerians, namba mbili South Africans, namba tatu Ethiopians, right? Na sio semi kwamba wanabagua, lakini they promote what they know. Umeona? Kwa hiyo ukienda kama BBC, BBC labda niingie kwenye BBC ya kwenye African chart. It's called Afrobeat. Umeona that chart? Nyimbo ya msanii yetu yote inaweza kuingia pale, lakini ikiingia pale, watu wengine wakianza kuichukua wanaiandika. Umeona? Kwa hiyo ni very very simple things, lakini inasogeza needle. Na ndio nilikuwa nasema before, one of the artists ambayo Sony tulimchukua last year ambayo she's doing very well ni Tyla. Tyla kaenda akaingia kwenye charts za Afrobeat. Afrobeat. Because of success yake, BBC now are creating a category for mziki wa Africa, amapiano. Yeah? Now, where do we come in kwenye hiyo hapo? We need a strong artist na vitu vingine ambavyo vinaweza kufanyika huko chini. Kwa hiyo there's a lot, lakini vinahitaji kuwekwa kwenye puzzle, na wale watu sasa ni watu wao, kwa hiyo wanashikilia. Nigeria wanashikilia. Mimi nikiingia kwenye meeting labda ya DSP, labda tuseme unajua Apple, Spotify, okay, pitch msanii gani anatoa nyimbo yake sasa hivi, pitch tusema. Umeona?
Viwango vyako unavyo.
Yes, yeah. Lakini kama kulikuwa hamna mtu Sony Mtanzania ana pitch msanii mwingine, itakuwa basic, au ni Mtanzania wa hip hop na nini, album yake inatoka inaitwa nini nini nini, imeisha. Mimi nitaongeza ameshinda Tanzania Music Awards, he's an artist ambaye yuko on the streets na nini na nini. So it is very very important sisi tupate gatekeepers wetu na tupate watu ambao ni taste makers ambao wanaweza kuuplift music yetu. Kwa hiyo that's another area ambayo we should work.
Nice. Nataka nije tuguse kidogo kuhusu Rockstar na Sony. Before that, nimekusikia hapo ulikuwa unaongelea juu ya vitu ambavyo vinatukwamisha kidogo. Moja kati ya hadithi ambazo ziko mtaani ni kwamba beefs pia zinatufanya hatuendi. Diamond na Ali Kiba hawataki kupatana kabisa. You have been there, unajua, you have seen that. Na sasa hivi that unatoka pia international, unaona how they do. Niambie, kuna ukweli kwamba inabidi sasa Diamond na Ali Kiba wakutane ili biashara yetu iende, au inabidi waendelee kubishana but vitu vingine vifanyike?
No, not really. It's not a bad thing kama kuna strategy behind it, right? Na siwezi kuongelea tu kwamba unajua beef. It's important to kuongelewa, talkability, it's there. There's so many artists. There's so many artists ambao wako pale. Ukifanya yani what makes you kwamba watu uwe top of mind, watu wakumbuke. Na watu wakikumbuka, obviously they buy your music, right?
Lakini just make sure kwamba you have a plan. Yani sio kwamba unapiga stunt au unapiga kitu alafu there's no plan. Unajua? So not just beef, unajua, so many things. Yani there's so many artists sisi ambao tunasimamia Sony. Part of my job sio kwamba at the same time ku highlight tu au kusign wasanii ambao wako East Africa, hapana. Part of it na market wasanii ambao wamesainiwa Sony International ambao wanauzika East Africa, right? Kwa hiyo nikwambia labda top 5 artist ambao wanauzika ambaye lazima I sell them all the time. Beyonce ambaye ametoa album yake ya country sasa hivi. I have to sell it in East Africa. Labda Chris Brown, ile nyimbo yake aliyotoa before. Adele, au ni artist wote ambao wanakubalika. Travis Scott, Lil Nas, Doja Cat, au ni wasanii wote ambao labda mwaka huu nimewafanyia kazi wa market, wapigwe radio station, wanunuliwe, wawe streamed and stuff like that. Justin Timberlake, very, very recent album yake tumeifanyia kazi, right? So naona pia sio kwamba necessarily it's a beef, lakini Lil Nas alivyotoka na artwork yake, he's like Jesus, ili spark controversy sana. Like saa ingine it backfires na nini, lakini it's like something he did to push his music out there. Doja Cat ametoka kwenye album yake, ameshave all her eyebrows, ametoka na yani like a certain image ambayo watu wanaweza kusema, "Hey, Illuminati." You know what I mean? They do it globally, everyone does it globally. It's either it's beef na nini na nini, but have a plan. Sio ufanye kitu alafu yani ndo umefanya umejulikana na basi. There's a difference of being popular and influential. You can be popular as much, una Instagram followers you 10 million and stuff like that, unajua, because yeah, we're really good at that. Lakini are you influential? Are people going to buy your album? So yeah, strategize. Yes, yeah.
Umenijibu vizuri sana, nimefurahi. Sasa hizi movement ambazo unaniambia ndo zinaniaminisha kwamba this is why pia imekuwa rahisi kuwavuta BET na MTV kuja kuwa sehemu ya TMA, na wanashika kwenye nafasi gani pia?
Kwenye sponsorship au? Oh, okay, so wao ni the official international media. Kwa hiyo everything ambayo tutakuwa tunaongelea about the MTV Africa Music Awards watai highlight, watai air kwenye channel zao. Kwa hiyo number one pia inaleta credibility, alafu tuzo inakuwa sio kwamba sio information tu imebaki hapa, imetoka nje, right? And then people kwenye nchi zingine wataweza kuelewa what's going on in Tanzania. This is our music, this is Taarab, this is Bongo Flava, this is Singeli na nini, waanze kuielewa na isiwe tu hapa. Kwa hiyo wanaisimamia kwenye hiyo, na kwenye upande wa BET ndo wanakuaga na when people have awards, na ndo kitu kingine ambacho tumetaka kuextend hapa, unaita watu fulani fulani ambao waje kuelewa mziki wenu sana sana. Kwa hiyo BET wakifanya vitu vyao, kunakuwa kuna seminar ambao wanaitaga all these tastemakers na nini, like, man, these are the winners of BET this year wa Afrika na nini. Kwa hiyo hata hao six winners watakuwepo part of that, naweza kusema seminar, waweze kukutana na wale watu, sell your story na nini, ianze kueleweka, because one of the part of music element hiyo moja ambayo anaiongelea ni kwamba everything is tunaijua, yani tunaijua muziki wetu completely hapa, lakini kuielezea nje inakuwa ngumu kidogo because it's not backed up by data. Kwa hivi vitu ndo tunavyoanza kufanya vitakuwa backed up by data. Kwa hiyo kila kitu ambacho tukisema kinakuwa credible na wewe waweza kuichukua. Yeah.
Mwamko wa wasanii umekuwa vipi kwa upande wa Rockstar na kwa upande wa Sony, especially kwa ukanda huu wa East Africa?
Okay, imekuwa vizuri. And before I was doing an interview, I would like to, maanake najua nilikuwaga Rockstar before, alafu nikaenda Sony. Bado watu wana ile association ya mimi kuwa on Rockstar. I'm no longer on Rockstar.
Oh.
Yeah, Rockstar is a management company ambayo is being managed by a guy anaitwa Leo Fire. Yuko LA na ana timu yake ingine hapa. Na Rockstar naweza kusema connection ni kwa sababu some of the artists wamesainiwa Sony. Yeah.
Rockstar na tunakuona Sony.
Lakini hunioni Rockstar. Think about it. Hujaniona Rockstar in the last, let's say, 3 years. Hujaniona Rockstar. You see me with artists who are signed to Sony also. Ukianza kuona wasanii wengine wa Rockstar ambao hawajasainiwa Sony wako on another majors.
Za kwanza sha vipi tena?
Yes, utaanza kuona wako kwenye majors zingine. Manake it's not just a management company ambayo ina deal na Sony. No, it's a management company ambayo ina deal na other majors. Labda hawajaanza kutangaza sasa hivi wasanii gani wengine wamechagua ambao wako kwenye majors zingine, labels, lakini it's unfortunate tu manake nilikuwaga Rockstar, kwa nilivyoingia Sony wanashindwa kutenganisha, but it's completely two different things.
So let's talk about Sony now.
Okay.
Kwa ukanda huu wa East Africa imekuwa kwa kiasi gani tangu umeingia na kiasi gani pia wasanii they're into it?
Okay, so there are two ways about it, right? Hivyo vitu ambavyo nimeongelea, nilivyoitwa for this job opportunity, I'm a general manager for East Africa, right? Sony. Lakini vile vile kitengo changu ni kudevelop these markets. Kwa hiyo ndio hivyo vitu ambavyo nakwambia, kuna angles fulani ambavyo vitu vimedevelop, lakini an artist hajaweza kwenda global. East Africa nzima, no artist has gone global. Iwe ni Kenya, iwe ni Ethiopia, all those countries naangalia. Going global is different. Going global ni kama Davido tumetoa album yake, it's number 1 on Apple Music in the US. It's number 2 in sijui in UK. You're rocking arenas.
As it happened kwa Tyla pia.
Tyla, she's still getting there. Tyla, ile nyimbo yake ya kwanza, no, ilikuwa ni nyimbo ya tatu ya Water, took over and stuff like that kwenye ile category ya performances alikuwepo. Kuna artist wengine ambao tunaita sasa kwenye majors zote kuna strategy inaitwa Africa to the World, right? Kwa hiyo kuna ya kwanza ambayo you're launching an artist. Alafu ya pili, an artist can have a hit. Kwa hiyo hapo anaanza kuitwa artist developing for international. Na ukishafika kwenye hiyo step unapata cosign. Kwa hiyo unakuta labda Davido amesainiwa na Sony Africa lakini na Sony US. Wizkid amesainiwa na Sony Africa lakini amesainiwa na Sony UK. Una cosign. Lakini in order to get a cosign lazima mziki wako uwe umenunulika kwenye ile industry. Manake nao wanaweka hela. So as long as you're still Africa, you'll have an agreement ambayo ni Africa. Ukipata sehemu nyingine, hata kama labda mziki wako stream zako zimeingia South America, unapata Sony cosign South America, ingie India, cosign India, depending. No one has got a cosign, yeah, yet. So ikianza ile development ndo akina Tyla saa kwamba okay, Tyla amepata hit. Na sio Tyla peke yake, kwa kuna ile artist, mi naongelea watu wa Sony, kuna ile artist Libianca ile aliimba "People People", that was a hit, right? Kapata cosign. Kuna Mayorkun, "Holy Father, Holy Father", hit, got a cosign. Na mwingine nani? Tyla, Water, got a cosign. Mwingine naweza kusema Gyakie, Forever, yule mwanamuziki from Ghana, Forever, nimesahau how to sing it, cosign. So when you get a hit that moves across global, ambayo inaonekana kabisa, US wanasema kabisa, huyu msanii nchini kwetu amefikisha streams fulani, sawa, that means anaweza kupenetrate hii, unapata cosign. Kwa hiyo tuna extend our contract, tunafanya. Kwangu mimi nimeweza kumfanikisha msanii mmoja, Ferre Gola. Alivyo launch album yake ya kwanza, his album ilikuwa ili hit number 4 kwenye Apple Music France. Kwa hiyo the next album ambaye anatoa, cosign France. Yes, that's how it works. Yeah.
Hongera sana kwa kufanya kazi nzuri. I love that. Kuna zile stories ambazo it's a joke, I think, lakini kuna wengine wanaichukulia kwa userious.
Yes.
Mbona kama Sony wanampendelea sana Ommy Dimpoz, mara ikakutana na Ronaldo, mara sijui kaenda hivi, mbona ili but ili ni Sony au ni peke yake? Kwa sababu we see you in a picture.
Yes, yeah. No, so Sony tuna handle the music part. Just the music part. Kwa hiyo kwenye hivi vitu kama hiyo alienda kwa nani? Alienda kumwona nani? Achana Ronaldo. Wewe unaona ilikuwa sipo. Unajua it wasn't a music thing. Yeah, alienda peke yake. Na kulikuwa kuna the other one alienda kumwona Steve Curry. Ukiniona, it's related to music. Yes.
Kulikuwa kuna kamjadala wakati naisikiliza XXL last week, kwa sababu you are here, I would love to hear from you.
Okay.
Walikuwa wanadai kwamba Inaonekana kama wasanii wakisign Sony speed yao inapungua kidogo. Compare wakimfananisha kwamba Lunya alikuwa na speed sana toka amesainiwa Sony, kama ka speed amepunguza sasa hivi anafanya rap challenge tu Instagram. Umeona, kuna wengine tofauti tofauti to say. Hizi kuna baadhi ya mashabiki na baadhi ya wasanii they take it like, ah, kumbe nikisainiwa Sony siwezi kwenda. How do you take it na what to say kwenye hizi comment?
Okay. Majors, hizi majors ambazo zimekuja kwetu sisi ni umekuja muda mfupi. Naweza kusema I said constantly kwamba talent imefikia kiwango fulani ambacho ni cha juu sana. Structure bado imechelewa. Ni kwa hiyo ni different na Kenya. Kenya nikienda structure proper, kila kitu kinaeleweka. Lakini talent bado wana, manake hata depending on who I talk to, Seven Genge ndo the next thing, Seven Shrap ndo the best thing, nini tuko kwenye rumba na nini na nini. Collectively hawajaamua kabisa kuna nyimbo zetu fulani. Na walianza vizuri, kulikuwa kuna benga, sijui kulikuwa kuna twist na nini, wakanipa mpaka kitabu ambayo they documented mziki wao from 1946 to 2016. From 2016, I don't know what happened, ikakwama, right? So, lakini systems sharp are in place. Sisi hapa systems, yes. So, mziki ulikuwa unakuwa wenyewe bila a certain structure, right? So structure ilianza kuwa introduced, ikawa kwamba oh, okay, mbona kama kuna ufupi fulani au sijui kuna nini fulani na nini. Na hiyo perception bado iko kwenye akili za watu, umeona? Kwa hiyo unaweza kuta, unajua ni knowledge comes through. Sio kwenye upande wetu tu, lakini huko nje. Hata nakumbuka wakati we signed Abigail akasema, "I've never received so much attention in the world." Mi nitajitolea mimi mfano nilivyosainiwa Sony, I've never been highlighted in my life kivo. I had every single embassy hapa locally call me, congratulate me kuingia pale. I was like, "What's going on?" Nilivyoingia, I understood the power of majors. Unajua hizi, they're on another level, another. Na umejua niko industry for a very long time. I thought I knew it all.
I thought you did.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa nasema, "Oh, they just want me niwape information ya East Africa." It's black and white. Black and white. So the same people ambaye they experience the same thing wanaingia. Unaona? Na navyosema there's power on labels. It's either you get it or you don't. And if you don't, it's okay. If you get it, you'll get it. There's similar artists. Davido. At the end of the day, it's not about the money. He's from a wealthy, wealthiest, wealthier family. Why is he under Sony? Beyonce, why is he under Sony? Yani kuna mfumo fulani hivi majors ambao wametengeneza ni kwamba wanaelewa how there's a science to this business. There's a science ambao wameiweka vizuri, wameweka safi. So I think Lunya sasa from outside world sasa labda other people are ready to collaborate with you more. You're getting approached by other producers. It was so many things. Lakini what I know, kasema, you know what?
Hii ikae chini.
Yes, yeah. And inatoka mwaka huu. You'll understand why.
Ame remake sasa hivi.
Yes, I may scratch na complete new album. Tumesha ingest na nini, anaisubiria time yake, ameshatupa dates, nampa it's his project, it's his world. He will announce the day ambayo itakuwa tayari na nini, but you'll understand.
Lakini ni mwaka huu. You certain for about that?
Oh yeah, ni mwaka huu. Alikabidhi album, and it's the thing ni kwamba we're in the business of making money for the artist and us. Nyimbo isipotoka, what are we doing? Yeah, we're in the business to encourage artists watoe nyimbo. Yes. Lakini ukianza kuja kwenye hizi majors, unaona this is the possibility of what you can be. You have access to so many things. Naweza kumpata like, I don't, yani a lot of data. Lunya akiniambia kwamba, oh, whoever yuko Sony Seven, I want to understand this, and nampa data. Finally anaona kabisa, you know what, I can reach that part. Kwa hiyo saa ingine hata wasanii wetu hiyo kuscratch album, yani South African artist scratch, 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 au wanakwambia my creativity imekwama, I need 8 months. 8 months creativity, because you understand kwamba there's possibility.